Wa muda mrefu. Wasabihuhu bukuratan wa aswila, tena mtaje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, mtaje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Yani wewe wakati wote unatakiwa umkumbuke Mwenyezi Mungu, wakati wote umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Sayyidina Yunus, Nabii Yunus ibn Matta. Huyu Yunus alikuwa ni katika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Yunus Mungu kamtaja ndani ya Qur'ani katika majina manne. Sema la ilaha illallah. Muangalie Yunus na muangalie Yunus mitihani aliyoipata. Lakini Yunus kilichomtoa katika mtihani nini? Kumtaja nani? Na kupa habari za mtume wa Mungu. Mimi na wewe hatuna uimamu. Habari za mtume wa Mungu Sayyidina Yunus. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa ni kawaida kutuma manabii katika miji ambazo zinaabudia masanamu, katika miji ambazo hazimjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mungu alimtuma Nabii Nuhu. Mungu anasema inna arsalna Nuhan, hakika sisi tulimtuma Nuhu juu ya watu wake. Mungu alimtuma Nuhu juu ya watu wake, an andhir qaumak, Mungu anambia nenda kaonye watu wako kabla adhabu ijaje. Nuhu aliwaambia watu wake, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, enyi kaumi yangu, inni lakum, mimi kwenu, nadhirun mubin, mimi kwenu ni mwonyaji niliokuwa wazi. Ujumbe wa manabii ilikuwa ni kwanza an a'budullah, kumwabudia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili wattaquhu, na kumcha na kumfuata au kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu kuwafuata manabii na kuyafuata yale ambayo Mungu amewapa manabii wa Mwenyezi Mungu. Hasa Nabii Yunus Allah alimtuma katika mji wa Ninawi, akaenda katika mji ule, lengo kwenda kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akafika akamwambia, ya qaumi, enyi watu wangu, inni lakum nadhirun, mimi kwenu ni mwonyaji, nimekuja na habari za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu watu wa Ninawi walikithirisha maasi, walikuwa wanafanya kazi yudhabihu abnaahum, walikuwa wakiwaua watoto wao, wakiwachinja watoto wao, walikuwa wanachinjwa watoto, wanazikwa watoto wakiwa hai, wanawake walikuwa wanateswa. Basi Mungu na watu wakawa wanaabudia masanamu. Hakuna kitu kibaya Mungu anachukia kuona anaabudiwa sio kwa yeye Mwenyezi Mungu. Mungu anapata ghadhabu sana. Allah anachukia. Leo kibinadamu ukiofisini wewe ndio bosi. Yaani wewe ndio bosi wa ofisi. Alafu ukashangaa mtu ambaye umemwajiri wewe anamuita mwajiri wa mwenzie bosi. Yaani yeye anampa sifa ya bwana, wewe bosi, sifa zako anapewa mtu ambaye umemwajiri unamlipa mshahara. Lazima utapata ghadhabu. Basi Mungu anachukia, Allah anapata ghadhabu kuona kiumbe ambacho kakiumba yeye kinatengeneza au kinachonga au kinaandaa kitu ambacho sio kabisa na kinaanza kukiabudia. Basi Mungu akamtuma Nabii Yunus kwa wale watu. Nabii Yunus akafanya dawa, akafanya dawa, akafanya dawa, watu hawakumuelewa. Nabii Yunus akawaambia, akapata ghadhabu. Mungu anasema wadhanuni dhahaba mughadiba. Basi Yunus akawaambia, ninyi na kuombeeni kwa Allah siku tatu Mungu atakuangamizeni. Siku tatu msipotubia Mungu atakuteketezeni kwa maasi mnayofanya. Nabii Yunus idhahaba mughadiba, akaondoka akiwa na ghadhabu, akahama Nabii Yunus na kwenda kidogo ikisa na kikata, ili tukatafute tukaangalia hata manabii katika kitu ambacho kiliwatoa katika misukosuko ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisikize kwa makini mama yangu, baba yangu. Basi Yunus akaondoka akaenda akachukua jahazi akapanda. Jahazi limeshaenda. Wametembea, wanafika pahala katikati. Jahazi linagoma kuondoka, linasimama katikati ya maji. Wazee wakaona hapana, humu ndani huenda kuna mtu kamkimbia, kuna mtumwa kamkimbia bosi wake. Kwa hiyo unapopata mitihani usikimbie kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haikimbiwi. Kazi ya Allah haikimbiwi. Hata kama ukaenda pahala watu wakakukataa, usikimbie kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wazee wakasema humu ndani katika jahazi kuna mtu kamkimbia, kuna mtumwa kamkimbia bosi wake. Yunus katika nafsi yake, bal insan ala nafsi basira, kila mmoja katika nafsi yake, nafsi yake inatambua. Tuko pamoja? Wazee wakasema lazima tupige kura kujua nani kamkimbia bosi wake. Wakahesabu wale wazee, kura ya kwanza ikaenda kwa Nabii Yunus. Yunus akamwambia, nyie msinitanie, hamjui mimi mtume wa Mungu, ndio mnitupe mimi mtume wa Mungu kwa adabu nyie wazee. Wakahesabu kwa mara ya pili, kura ikaenda kwa Yunus.
Mara ya tatu kenda kwa Yunus. Yunus akaona hakuna haja isipokuwa ni kudumbukia katika maji. Akawaambia, jamani, naomba msinitupe kwa sababu mkinitupa sijui nitadumbukia vipi, naomba nijitoshe mwenyewe. Lakini wakati Yunus anafanya maandalizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu ni mtihani anampa mja wake, na ni somo ambalo Mungu anatuandalia sisi waja wake. Mungu alimtuma samaki aina ya huti, akamwambia huyu anayekuja laisa min rizqika, sio katika riziki yake, usile nyama yake, usifyonze damu yake, wala usivunje sehemu ya mifupa yake, mhifadhi mpaka wakati atakapokupa amri. Mungu anazungumza na chochote anachokitaka. Ikiwa leo wewe unaweza ukachukua simu, mtu yuko Marekani ukampigia WhatsApp ukamuona live wakati huo, au mtu yuko Dar ukampigia, vipi Mungu ashindwe kuzungumza na viumbe wake? Basi Allah akazungumza na yule samaki, Nabii Yunus akadumbukia katika samaki. Baada ya kudumbukia Yunus amekaa katika visa vitatu, katika kisa cha aina tatu. Nabii Yunus akaona hali imekuwa ngumu, hakuna ninachokihitaji isipokuwa ni msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanada fi dhulmat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akanadi Nabii Yunus akamwita Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la ilaha illa anta. Alianza kilmatu tauhid, alianza kukataa. Nabii Yunus akasema la, hapana, la ilaha illa anta, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh dhalimin, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi nimekuwa katika watu madhalim, nimekuwa katika watu ambao nimedhulumu nafsi zangu, nimekuwa katika watu ambao nimekwenda kinyume na wewe. Basi Mwenyezi Mungu baada ya Yunus kumuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anasema wanajainahu, fanajainahu min alghammi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fastajiba lahu, Mungu akamuitikia, wanajainahu min alghammi, na Mungu akamuokoa katika ule mtihani. Mungu akamwamrisha yule samaki aende kumtupa. Ndio Mungu anasema falaula annahu kana min almusabbihin, lau Yunus asingetutaja, lau Yunus asingetangulia kumtaja Mwenyezi Mungu, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athuni. Mungu anasema angemwacha Yunus katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa, yani siku ya Kiyama. Huenda mama yangu, baba yangu, leo umekaa kwenye matatizo, Mungu amekuacha katika mitihani kwa sababu umemwacha Mwenyezi Mungu. Mungu amekuacha katika mambo mbalimbali kwa sababu umemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi jitahidi kuanzia leo, weka azma, usilale bila kumtaja Allah. Unapoamka mtaje Mungu, unapoliendea jambo lako mtaje Mwenyezi Mungu. Mwanamke unapopata barua ya posa, usianze kumshukuru yule aliyokuja kuposa, kwanza mwambie Mwenyezi Mungu akuthibitishie. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabbihuhu bukratan wa asila, basi mtaje Mungu asubuhi na jioni. Ikhwan, nakusieni sana katika hali ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Ibrahim baada ya kutupa katika moto alimwambia Mwenyezi Mungu, hasbunallah wa ni'mal wakil. Nabii Ayubu naye alipata maradhi alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi anni wasani dhurru wa anta arhamur rahimin. Mungu akamponya maradhi yake. Kwa manabii na wao waliomba dua, manabii na wao walimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ninachohusia wakina mama huko ndani, Mwenyezi Mungu atajwe huko ndani. Mtume anasema msiyafanye majumba yenu kuwa kama makaburi. Yaani kuna watu nyumba zao Qur'ani hazisikiki, wao ni mipasho milimo asubuhi kwa jioni. Muislamu analala na muziki, wako Waislamu wana telefoni ndio analala, akwambia nikisikia ile bia tamu ndio napata usingizi. Uongo kweli? Halali bila kusikiliza bia tamu, halali bila kusikia kwamba namlambisha si sukari tu, halali bila kusikia. Ili usingizi uje lazima asikilize muziki. Hii sio akina baba, sio akina mama, sio vijana wa kike, sio vijana wa kiume. Ikhwani fillah, leo nasaha zangu zilikuwa ni kukuhusieni kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunako kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Mwenyezi Mungu unakuwa ni kipenzi wa nani? Na ukimtaja Allah unakuwa rafiki yake. Yaani wewe ukimtaja Mungu unakuwa ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja sana Mungu, chochote ambacho unakihitajia Mungu anakupa kwa sababu umemtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, kabla sijashuka chini bado tuna wasemaji wawili kama nilivyozungumza. Tunaye Profesa Habib Othman Mazinge, lakini pia tunaye mhadhiri nguli wa kimataifa kaka yetu Saidi Mwaipopo, ambaye na yeye hapa atakuja. Huyu yeye ni kiongozi Wa taasisi ya Upanga wa Saidina Umar. Kuna taasisi ya Upanga wa Saidina Umar ambaye yeye ndio mwandamizi wake. Kwa hivyo na yeye inshallah taala niombe kwa wakati huu, kwa sababu baadaye nitarudi hapa kwa ajili ya kuja kuizungumza Zilzala na kuweza kuitoa na watu wapate faida walau kwa dakika 10 leo inshallah taala. Sheikh Saidi.